Kwa nini? Kwa nini tunachukua utamaduni wa watu tunaupromote? At the end of the day wao wanakuja huku kwetu wanapata pesa nyingi sana. So we make them popular. Tunajiharibia. Umenielewa eh?
Aha.
Naongea kwa hisia kabisa, na ingewezekana ningeingia kwenye hii microphone, ningetokea kwenye speaker ya mtu kwenye radio yake hapo.
Ehe.
Namwambia kabisa acha mtoto mdogo. Come on guys. Sisi sio watoto. Kama unataka kutuibia tuibia au mtuue kabisa.
Aha. Kwa hiyo aha.
Nasema sasa hivi kuna grudge. Na juzi nimeongea na AY, nikamwambia AY, mimi najaribu kufanya nyimbo na wasanii wawili watatu hivi, lakini wananisumbua sana kwenda studio.
Aha.
You look, by the way.
This is a billionaire look, mtoto mdogo.
Nina like
Ni yeye. Wow. Kila nikiingia, oh TID handsome, TID, oh my God. Ni yeye. Wow. Habari za saizi mabibi na mabwana, naitwa Khalid Mohamed aka TID as a top in da Kigogo Warioba. Ni yeye, watoto dogo, live and direct toka The Citizen, DJ Flash Kalisha, toto dogo.
Ayo.
We back baby, Nairobi, twenzetu.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto.
Asante, nashukuru sana bro.
Aha.
Ndio.
Bwana, we have a legend in the house, ladies and gentlemen.
the legend in the house.
Mnyama mwenyewe ni yeye.
Mnyama. Hey!
Watoto dogo wameshajua sasa behind the microphone ni nani.
Ehe.
Za sauti ya dhahabu, sauti ya kipenzi ya Wakenya, au vipi?
Sauti ya dhahabu. Ndio.
Sauti ambayo haichuji siku zote, watu wanaikumbuka, wanaipenda.
Ah.
Sana.
This is the very few voices like mine katika hiyo industry. Unajua sijisifii, lakini nawaeleza ukweli.
Aha.
Nawaeleza. So kujijua na kujifahamu tu vizi.
How many years sasa hivi?
Kwa game
Tokea uingie.
2001 tulitoa Zeze, 2002, 2003 mpaka sasa hivi 2022.
Ehe.
It's almost 21 years in the music industry.
Wow. Two. Yeah.
Wow.
Wow.
Sio mchezo. Mtoto amekuwa, amezaliwa, ameenda university
Yes.
Eh.
na anaweza akawa na mtoto mwingine pia.
Kweli?
Kweli.
Mtoto juu ya mtoto hiyo.
Yaani hiyo ndio kipindi ambacho umekaa kwenye muziki.
Relevance, eh?
Kabisa. Yaani ni kipindi kizito.
And you, wala haujashuka wala kuchuja. Siri nini?
Kuna kuwaga na ups and downs, lakini kama you're committed to the thing that you love most and you respect, sababu hiyo ndio inaleta food on the table. Au vipi bwana? Unajua watu wengine wanasema tu TID is a singer. I'm not a singer. I am an entertainer. Nafanya vingi zaidi. Kama hizo program zangu za DSTV na kina Chidi Benz, hizo hazijaanza kwa sababu tunafanya hivyo vitu.
Yeah.
No, I'm a character. DSTV wenyewe ndo wananitafuta. Tunataka utufanyie kipindi.
Aha.
You know what I'm saying?
Kwa sababu wewe ni entertainer.
Mimi ni entertainer.
How was it when you guys began? Wakati ule mmeanza anza, Bongo Flava ndo kwanza inapikika. Unajua sasa hivi Bongo Flava ya sasa ukicompare na kitambo kuna utofauti mkubwa sana. Kimaadili, kimuziki, kimisingi na mambo mengi tu yamechange. But how was it for you? Enzi hizo za Zeze.
Kusema ukweli wa Mungu, it was very hard for us kuanza kupata hiyo nafasi na kuaminika na kuwa mwanamuziki, kwa sababu kulikuwa hakuna wanamuziki wa kizazi kipya. Sisi ndio tulikuwa tu we are establishing our own sound, muziki wa nyumbani. Kwa mfano hiyo nyimbo kama ya Zeze, ukisikiliza utajua kabisa kwamba hapa kuna tamaduni na technology na tumemodernize sound zetu.
Ya kileo.
Kwa hiyo sisi tumepigana sana kutengeneza sound zetu, tofauti na sasa hivi. Vijana sasa hivi wanachukua sound za watu wengine and utamaduni wa watu wengine wanaweka kwenye hii miziki yetu. At the end of the day tunapoteza touch ya mziki wetu. Tunakuwa tujui sisi tuna mziki wetu ni nini. Nakumbuka 2005 nilikuwa sijui kama kuna mapiano, kulikuwa hakuna Nigerian music, kulikuwa kuna sound ya Afrika Mashariki.
Aha. Aha.
Unasikia kabisa huko muziki ya Afrika Mashariki.
Yeah.
Lakini sasa hivi utapigiwa mapiano kama ngoma 10, utajiuliza am I in South Africa au niko Afrika ya Mashariki? Kwa nini? Kwa nini tunachukua utamaduni wa watu tunaupromote? At the end of the day wao wanakuja huku kwetu wanapata pesa nyingi sana. So we make them popular. Tunajiharibia. Kwa hiyo mimi vijana sasa hivi nawaasa, nawaambia kabisa mnaiharibu sanaa yetu.
Aha.
Mnaharibu sanaa yetu kabisa. Tamaduni zetu tunazipeleka wapi? Tuva. 20 years back.
Aha.
Nini tatizo?
Wanasema kwamba wanatafuta kutrendi, wanatafuta kuvuka mipaka, kuvuka
Na wanakuwa na eti na time na way.
na wanasema kwenda na time, kwenda na wakati.
Hakuna time hiyo. Sasa nikupe siri moja.
Ehe.
Wao ambao tunawageza wanaenda na time na sisi. Wanachukua muziki yetu wanaipiga.
Wewe chief, nimeingia South Africa from the airport to the taxi, kwa mall, naenda kula, nasikia mapiano all over, mapiano mwanzo mwisho.
Mm. Mhm. Eh.
Sijasikia hata mapiano moja ya Kiafrika Mashariki, never, za kwao tu.
Wanapiga za kwao.
Sisi hatujui kupiga mapiano. Why should, yeah, this tunaiga.
Eh. Tunaiga.
Nani apige mziki watu wanaagiza? Unaona ama wanabii hao ni washamba, wanataka kupiga mziki wetu, wanataka kuingia kwenye market yetu. Hatuwezi kuwaruhusu. Hey, akikuingiza kwenye market yake maana yake unachukua pesa.
Lakini sasa sio wanaona kwamba wakipiga ile flavor kwa sababu inapendeka huku East Africa, wao wanachukulia labda tu kwamba tuta trend hapa hapa nyumbani.
Hakuna. Hakuna. Ni kufikiria hapa hapa tu. Sisi tungekuwa tunafikiria hapa, tusingekuwa hapo, usingekaa kuongea na TID hapa, William Tuva.
Kweli, kweli, kweli.
That's why nikatengeneza record ambazo zitaishi centuries, decades. Ndo hizo. Sasa hivi tunacheza na hiyo Watasema Sana more than 15 years. Lakini it sounds best, mashairi yake, it touch you. It's a feel, it's a music, it's a connection, it's a chemistry there.
Mm.
Lakini sasa hivi mtu anatoa mziki kama bubblegum, akishamaliza akitema, huwezi hutaki kuisikiliza tena. Mziki hauna maana.
Aha. Aha.
Umenielewa eh?
Aha.
Naongea kwa hisia kabisa, na kama ingewezekana ningeingia kwenye hii microphone, ningetoka kwenye speaker ya mtu kwenye radio yake hapo, namwambia kabisa, acha mtoto mdogo.
Ehe. TID ameongea na anaongea kwa hisia.
Kama mwezi ukitoka wabishi watalala TID chill.
Fanya na Nazizi.
Well, cha kwanza kiutulivu niseme jinsi nimeutengeneza, sababu hiyo ilikuwa kama 2003, 2004 hivyo, na nilikuwa nimeitwa kwa apartment na Prezzo, akaniambia tujitayari Nairobi hiyo, akaniambia tujiandae twende studio, nikafanya collab ya wimbo wake ule Leo Ndio Leo.
Mm. Aha. Ah. Nairobi. Aha. Eh.
Basi it happened that nimefika studio, nimempigia chorus pale, nikaweka na verse.
Aha. Aha.
Wakati nataka kuondoka, nakumbuka ile ilikuwa Msiokaa pale, Homeboys Production.
Aha. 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 Aha.
Msiokaa akaniambia, by the way, kuna kitu moja hapa unaweza ukaifanyia jambo, ndo akapiga hiyo jam, hiyo beat hiyo. Ting, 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 ting. I see hapo hapo akili yangu kama ikachanganyikiwa. I was like, I want this.
Aha.
Akaniambia, wewe toa pesa tu. Nikamwambia hamna shida. Nikamtia mkonja wake tena, kipindi hicho ilikuwa 30,000 ya Kenya.
Oh,
You.
30,000.
kurekodi.
Kuchukua hiyo na kurekodi na kila kitu, iwe mali yangu.
Yaani iwe yako.
Nikampa 30K same night, nikaondoka na dude langu. Nikarudi kwenye apartment tena. Hapa niko Kilimani kipindi hicho mwezi mzima, maeneo ya Woodmere apartment.
Eh.
Nimetulia, naandika mzigo, naandika mzigo, naandika mzigo, nimetuliza kichwa, mashetani yote nimewafungia. I just want to speak with the God, mimi mwenyewe tu wawili.
Eh. Eh.
Nafanya nini na hiyo beat? At the end of the day ndo nikadondoka na hiyo Watasema Sana.
Aha.
Kaenda studio nikarekodi, nikamwita Nazizi, akaingiza verse. Alafu kama baada ya miezi 6 mingapi tukafanya video Dar es Salaam.
Aha.
Kitu ambacho nakikumbuka zaidi ni kwamba huu wimbo kupitia Kisima Awards ulichukua awards mbili usiku huo. Tunzo mbili wimbo huo.
Wimbo huu
The best collab of the year na the best music video. Mirabaa imeniangusha. Mirabaa imeniangusha kusema kweli. Tuva hatujalipwa almost 5 years hatujalipwa.
haujakula pesa yako, royalties.
Miaka 5 iliyopita royalties hatukulipwa. Miaka 5 iliyopita kulikuwa hakuna mirabaa Tanzania. Tumelipwa mwaka huu. Tena unalipwa mtu pesa ndogo kweli comparing to the time ambayo muziki yako imeuzwa. Imagine mtu kama TID, muziki yangu Kenya imepigwa sana, alafu eti imeorodheshwa muziki miwili.
Eh.
There was like somebody who was editing the whole thing. Amekaa huo muda wote akaedit, akaedit, akakwambia nyimbo ambayo TID imepigwa sana, hii eti Watasema Sana, hakuna zeze, hakuna siamini, hakuna nyota yako, hakuna nini.
Mm.
Kwa hiyo zile pesa zangu zote za hizo nyimbo zote wanasema eti hakuwepo hizo. Na wakati mimi nilishalipwa mirabaa na hao COSOTA kwa wimbo wa nyota yako, tena walinilipa vizuri.
Aha. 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 Aha.
How come sasa hivi unaniambia habari hizo? Sasa kitu kibaya kwamba there's no way utabishana na nani? It's a government na watu wenyewe wako busy, wanataka kulipa uondoke zako. Tena wakati wanakulipa hizo pesa ndogo walizokupa, wanakukata na muda wote ambao wewe unatakiwa uwe mwanachama since that time ambao haukulipa.
Ah!
It's not fair at all.
Mimi nimemshukuru Mungu tu, lakini nasema kitu kimoja, Mungu hamtupi mja wake. Hiyo ni riski yangu, hiyo ni haki yangu.
Aha.
I worked for that. I paid for that production. It's my right. So mtu akae tu aanze kuedit, huyu TID kama hizi milioni 50 za nini? Ana edit hizi nyimbo nyingine, anatoa, anatoa, anatoa. Come on, mimi sio mtoto.
Okay.
Miziki yangu nimeisajili COSOTA kitambo, albamu zangu kitambo. Unaniambiaje miziki haipigwi? Miziki yangu inapigwa kila siku kwenye kila klabu, kwenye kila bendi Nairobi hapa.
Umechukua hatua gani labda?
Nairobi nimetembelea kama bendi mbili tatu, kila bendi inapiga Siamini, inapiga Nyota Yako, inapiga kwenye clubs wanapiga hizi nyimbo. Hizi pesa zinaenda wapi?
Zinaenda wapi?
Miaka 5 yote na maana, come on guys. Sisi sio watoto. Kama unataka kutuibia tuibia au mtuue kabisa.
Aha.
Nasema tena niingie kwenye hii microphone nitokee kwenye speaker ya mtu nione, sitaki.
Eh? Una hasira? I say it's very sad.
Na hasira.
It's very sad.
It's sad.
Issue ya mikataba.
Kwa sababu wasanii wengi hawajataka kwanza shule ni muhimu sana. Mkataba mtu usome uwe kwenye lugha yako. Lakini mtu unaletewa mkataba page 12. Alafu imeandikwa Kiingereza, kile Kiingereza cha Oxford chenyewe kile kabisa.
Kigumu.
Maneno congestion, sijui maneno mazito. Msanii hana hata muda wa kuyasoma. Kumbe mkataba unasema kwamba kuna kipengele kwamba let's say for instance, mkataba una page 18. Unausoma ule mkataba, msanii unachoka. Unaona kwanza vipengele vyote sivijui. Hauna mwanasheria. Na mwanasheria mwenyewe hawezi kukufanulia kila kitu.
Ah. Aha.
Unakuta sasa umeingia kwenye mkenge ambao unakuharibia maisha yako.
Kweli.
Mkataba wao kuna kipengele kinasema wakiwa na kesi na wewe msanii kwenye masuala yetu haya ya copyright, labda kwenye muziki na nini, wewe mwanamuziki unatakiwa hiyo kesi ikasikilizwe China.
Eh.
Sasa wewe una pesa ya kwenda kusikiliza hiyo kesi China?
Mtihani.
Kipengele hicho kipo. Nobody knows about that. Unajua? Lakini sio hivyo.
Okay, tukitoka hapo kwenye hiyo issue, kuna issue moja ambayo ilizungumzwa juzi ni kati ya ni kauli ambayo alitoa P-Funk kuhusiana na hii lebo ya Wasafi. Sijui kama ulipata hiyo story and what's your take? Do you think what P-Funk said is true?
Hapana, labda P-Funk alizungumza kitu gani? Sikuwa makini sana. This past 2 weeks I've been very busy. Labda unifafanulie tu kidogo.
Okay. Alisema kwamba kauli yake ni kama ambao alikuwa anasema kwamba Wasafi inabana wasanii.
You want to know my take? Since I don't have enough information na mikataba yao ya Wasafi, nisikimbilie kutoa mawazo.
Okay.
Lakini Waswahili wanasemaje unajua? Ili misemo ya Kiswahili. Chokochoko mchoko wa pweza, binadamu hutomweza.
Aha.
That means labda yanayosemwa kuna ukweli na labda kuna kitu kinatakiwa kifanyike kwa sababu ya hilo.
Aha.
Sina maneno mengi kwenye hilo.
Okay.
P-Funk may be right au Wasafi pia wanaweza kuwa right kwa nafasi yao.
Okay.
Nimekubali. Sasa nimekubali.
Unajifanya mjanja.
Those days nakumbuka one of the stories ambazo zilikuwa zinatamba sana ni TID na Q Chief, Q Chillah, kwamba mlikuwa na undugu, yani nyinyi ni familia. Is it true kwamba nyinyi ni familia and are you guys cool?
No.
You're not family.
We are not family. I think he knows my family. Kwa hiyo akawa na relate na hao watu walikuwa wanaishi maeneo fulani, lakini we are not blood related. Alafu tena saa nyingine watu mkiwa marafiki, watu wanadhania nyinyi ni ndugu. Alafu hiyo story tena ikitrend, huyu anamjua auntie yake TID Magomeni, kalelewa pale kwa auntie yake. That's how we connected.
Ah. Aha. Kuna wakati ilikuwa inasemekana kama mara mko close, mara sio close, mara hamko fresh. Hebu tupe picha halisi kuhusiana na hii issue.
Muda wa kufanya kazi zako nyingi. When you become a band member, mnafanya project pamoja. Q Chief alijoin band yangu inaitwa Top Band, and we end up created that album ambayo ilikuwa inaitwa Kazi za Nje, na tukaiuza. Lakini wakati tumeiuza hiyo album, Q Chief akageuka, akaja akasema hapana, sitaki tena, mimi nataka kuanzisha bendi yangu na mimi nipatie pesa. Lakini kwenye mkataba unasema kwamba hizo nyimbo zote ziko kwenye mali ya Top Band, na Top Band ndio nimeisajili ni mimi. Kwa hiyo akaenda polisi, akataka kufanya a lot of chaos nini, yani kutaka kudhalilishana kwa kitu ambacho yeye aliingia tu. Kwa hiyo on that case mimi nikaona bora tu nimpe chake chochote, aniache mimi niendelee na Top Band yangu. Kwanza hiyo nilikuwa ni idea yangu, albamu ni ya kwangu, nimelipia mimi, gharama zote ni mimi. Yeye amekuja tu kama featuring artist. Nikatoa pale pesa kadhaa kama milioni 5 hivi, ambayo Let's say like $2000 hivyo.
Aha.
Nikampatia, nikamwambia basi wewe tuachane. Sasa unajua tena mkishafikia hatua mtu unampeleka mwenzako polisi kwa project ambayo mlikubaliana muifanye, because the idea was tununue equipment nzito tufanye tour, umeelewa?
Ah.
Na Mwindi alitoa almost like $10,000, kitu kama hicho alitoa hiyo.
Ah, equipment.
Jamani hiyo kwa kazi, sababu album zamani tulikuwa tunamuuzia huyo Muhindi.
Eh.
Muhindi yeye anazipeleka popote dunia nzima, hata hatujui anauza kopi ngapi, lakini kwa sababu ametupatia upfront na sisi hatuna kitu, tunataka tufanye hiyo, tununue equipment. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, akaja akaharibu mambo and tukawa tuongei tena.
Ah. So is this the reason why you guys are not?
First reason, lakini we end up talking again na tukiongea tena, lakini yeye atakuja tu ataanza tena kuongea vitu vibaya, vitu vibaya. There's no time for bragging about each other. Everybody should focus on their own business. Everybody should focus on their own music, how to penetrate, how to achieve it. Lakini sio maneno maneno ya kusema huyu anafanya nini, huyu ni mbaya nini. Hayo mambo ya kitoto, mambo ya kike hayo.
Okay.
Madogo wanaona kwamba they've got it all, kwamba akifanya kazi na mtu kama Juma Nature au nani atamsaidia kuwa na nafasi kubwa kwenye social network, au atakuwa anampush sana because mziki wao umekuja kwenye wakati mzuri kwamba there's a social media and social media inawalipa, na kwenye kulipa social media pia social media make them more popular kwa sababu hayo ma YouTube na ma Instagram, kipindi ambacho watu wazima wanaanza kina Juma Nature nani nani, hayakuwa popular, hayakuwa active, hayakuwa hivi.
Mm. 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 Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi kuna grudge. Na juzi nimeongea na AY, nikamwambia AY, mimi najaribu kufanya nyimbo na wasanii wawili watatu hivi, lakini wananisumbua sana kwenda studio.
Aha. Aha. Aha.
Nimeenda nimerekodi nyimbo, jamaa ananiambia, "Ah, usiimbe nyimbo hii bwana, hebu imba mapiano."
Nani wewe?
Ah, siwezi kumtaja jina, lakini
Anakulazimisha ufanye mapiano?
tumetengeneza kabisa chorus na producer wake Abba yuko pale anatengeneza hiyo beat and it was really brother, unajua brother, hizi miziki hizi hivi wewe una heshima kweli?
Na yeye anakuambia usiimbe hivyo. So uliachana na hiyo kazi ama?
Nikaacha na hiyo kitu, sikufanya tena.
Uliacha?
Jua kwamba wewe ndo wangu sura yako
Haukuwahi kupata ki girlfriend hivi, au kujishindia mrembo fulani akajipa na TID Top in the?
Kwenye mahusiano bwana, mimi niko very protective na maisha yangu.
Eh. Aha.
Kenya hapa watu wananipenda, wananikubali, labda tu sijapata the right person.
Okay.
Lakini kuna mademu wananiangaliaga, wananielewa. Unajua mzee fulani nikipigaga vitu vyangu, unaona kama hii suti.
Nakuelewa sana.
Hii suti.
Umesema Kanoti hiyo suti ni ya?
It's a billionaire look, by the way.
This is a billionaire look, mtoto mdogo.
Nenda bagi.
Ni yeye. Wow! Kila nikiingia, oh, TID handsome, TID, oh my God. Ni yeye. Wow!
By the way, hiyo full neck hivyo.
Mwenye kucha za kung'aa, pamba za kuvaa na mimi. Niwe na girlfriend, Nairobi, girlfriend. Bye.